Okay, basi kabla sijasonga mbele katika episode ya pili, ni advertisement ya picha inayofuata. Baada ya Guangdong season 2, basi hii inafuata. Hii ni 3. Hii ndio inakuja kufunga picha. Hii ndio inakuja kufunga, wanaita Master Guangdong. Ina maana hii anakuja kufunga utawala kabisa mzee mzima. Huko anakuja kuwa master mazima. Nini hasa kinachomfanya aje kuwa master ama aje kuongoza kamji haka? Basi ni bonge ya picha, usikose. Wakati tunafunga hii, itafute hii mashine. Ni shida mzee. Aha. Ni wasaa burudani. Ni wasaa burudani, unazidi kusonga mbele. Hii ni season 3 ambayo inakuja kufunga. Nimekwambia ziko kama 4 3 hivi, lakini kumbe ziko tatu. Ndo OG original kabisa inafungia hii. Hiyo anaita Master Guangdong. Achana na ile Tiger of Guangdong. Hii master. Hii ni master sasa. Anakuwa master kabisa wa kijiji hiki. Mzee mzima wanamuita Wang Changying. Bwana, ni shida mingine usikose. Na Love Voice atakuwa mitamboni sawa sambamba zaidi katika picha hii, mwanzo mwisho ni wewe tu. Anza kuitafuta hapo hapo ulipo ndani na nje ya Tanzania. Bonge picha mzee. Yes sir, basi ni ukaribishe katika hii hapa. Hii ni episode ya pili, tunasonga mbele. Aha, wanasema The Tiger of Guangdong sambamba na Love Voice mitamboni, twende sambamba tusonge mbele. Okay, tulikoishia ndiko tunakosonga mbele. Pale pale baba, kwenye mkonongoto na kichapo. Tumfahamu mzee mzima anatoka tokaje sasa hapo kwa mfano. Ya, twende sawa. Oho. Kumekucha mzee. Aha. Sante, katayo baba. Zito. Leo mzee mzima anapigiza na chini, lakini sasa huyu mtu ambaye anasemekana ni askari wanamuita Yuan Shikai. Anaonekana na lengo kabisa la kumuua princess. Yeye hana malengo ya kumkamata, bali ana malengo ya kumuua. Tatizo bado sijafahamu ni nini, bado hajasema emergency ni nini. Basi hatimaye binti anamuita Chongwei ameingilia kati mzee. Zito. Nyuzi 367 huko. Bali Chongwei. Chongwei, Chongwei. Askari wanakuja ni kusepa na mia. Sasa ni kumchukua princess kwa sababu binti anamuita Chongwei tayari amekata moto. Sasa ni kusepa na mia. Leo anaanza wapi? Anapitia wapi? Hali ni ngumu.
我把他打伤了，他应该追不过来。
Amuuliza vipi? Unakumbuka labda tunaweza kwenda wapi?
对不起，
Sema watu wako wengi sana mtaani. Lakini binti ana wasiwasi sana. Sehemu ya kuweza kwenda ni hatari. Watu wanawanyemelea kila kona.
位叫什么？
Lazima tuweze kutafuta sehemu ya kuishi. Hatuwezi kuishi hivi.
红人，
他就
Kama watu wako, lakini sasa tunafanyaje? Nikamtaka kidogo hapo.
我一定会为小德还有小婉报仇。
Akamwambia hakika kwa wakati huu nitaweza kulinda na kupambana nawe mwanzo mwisho.
不会放过他。
我先把你送到安
Sasa inabidi tuondoke hapa. Hatuna wakati wa kupoteza.
可是我现在知道哪里才是安全。
Mimi sina cha kukwambia, bali tunaona kama vile nimekuweka kwenye hatari.
皇上的。
Kama sijali kuhusu mimi. Nikutafuta sasa tunaenda kuishi wapi? Maana hali yake princess inaonekana ipo kwenye wakati mgumu sana.
我知道去找
Watu wanamtafuta, kama subiri na wazo kuna sehemu.
去元司大人
Kama ndio kuna mtu mmoja ambaye anasemekana anifahamu sana.
一哲，
Naweza akatupa msaada.
行，
Labda tuende. Akamwambia sawa. Basi tufanye mchakato tuende faster. Binti anasema kuna mtu ambaye inawezekana akawapa msaada, ambaye ile labda anamfahamu. Sasa wakafika mpaka hapa.
谁？
Vipi?
带我去见。
Anasema ni princess hapa wa taifa la Guangzhou.
啊，里边请。
Basi akakaribishwa ndani.
您二位是？
Waheshimiwa.
您可是杨大人？
Akawa mheshimiwa, nimekuja hapa.
我是和硕公主。
Ni princess kutoka taifa la Guangzhou.
吾皇万岁！
Mheshimiwa, hakuna haja.
大人免礼。
Wanapiga magoti namna hii kumheshimu.
大官府邸。
我有，请你
Akamwambia vipi tena? Kama tumekuja hapa tuko kwenye wakati mgumu sana. Basi nitawasaidia, niambieni tu. Sasa watapewa msaada. Kama sikiliza mheshimiwa.
为我提起过。
Tunakimbizwa na jeshi kubwa ambalo linasemekana limeanzishwa muda sio mwingi. Ndio jeshi ambalo linatamani kuniondosha maisha yangu. Sasa tunahitaji msaada wako.
是。
Basi haina shida.
现如今朝廷中
Tutashukuru sana endapo tutapoweza kuishi hapa kwa amani.
臣寇以乱
Mkatuficha hata kwa muda wa siku kadhaa, tutajua jinsi gani ya kuweza kuondoka wenyewe.
让我与镇海大将军之子和亲。
Itakuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana ambao umetusaidia.
杨大人刚到，朝廷就
Kama ndio mheshimiwa, ukweli kwamba watu wanatamani kabisa kuweza kumwangamiza princess.
想找大将军来迎，
Sasa mimi moja hapo nimejitolea kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Na wewe kama ni mwanataifa, basi jitolee kwa ajili ya kuweza kumpa msaada.
希望杨大人。
Hii itakuwa bomba sana. Tunaomba mheshimiwa.
公主要下官如
Anasema princess, labda tatizo nini?
楚方大人，
Tatizo bado sijalifahamu.
下官出手相助。
Basi hamna shida. Mtaweza kupata msaada hapa.
谢谢杨大人。
Tutashukuru sana mheshimiwa.
今天天晚，
Sawa, basi mtaishi hapa kwa muda wa siku kadhaa, then mtapomaliza kazi zenu basi mtaweza kuondoka.
等明天我们
啊，
Sawa.
送公主二人。
Sonko, muoneshe mheshimiwa chumba.
阿伟，跟我，
Sasa wakati mzee mzima anasepa kwanza akasoma huyu akamsoma huyu mzee, akawa na wasiwasi naye. Tuachane na hayo.
我们有了杨大人相
Anasema hatimaye tena tumepata uafadhali sasa, tutatulia kwa amani hapa.
又出来，
Lakini jamaa wangu ana machare, ana machare kinyama, haamini mtu kwa wakati huu.
我怎么感觉
Akamwambia mimi bado sijaweza kuamini
你没有看到杨大人父子？
mtu huyu, tunaweza kweli akawa mtu wa usalama kweli? Akamuhisi fulani hivi, yani kama ni mtu ambaye macho yake hayaeleweki. Binti naye akahisi.
我没看出什么。
Anamaanisha kwamba itakuwa ni msaliti.
你先休息吧，我去打探一下。
Na wasiwasi naye. Sasa lazima nichunguze. Sawa. Lazima afuatilie. Sasa anatoka nje usiku usiku namna hii kuchunguza. Ni usiku usiku mzee. Lengo ni kumchunguza huyo mtu, ana mipango gani? Je, amewakaribisha kwa amani kweli ama ni aje? Lakini ghafla anakutana nao. Sasa baba, ina maana unataka wasaliti kabisa?
你打算？
维新失败，
Kama ndio, lazima apatiwe taarifa mheshimiwa anamuita Yang Shikai,
良禽，我怎么可能拿我
ili tuje kuondosha vinyago ambao wako hapa.
和满朝大臣作对？
Sababu ni watu ambao inasemekana Yang Shikai anawatafuta sana.
现在想安身自保，
Sasa unahitajika upeleke taarifa hizo, au chukue vikosi kadhaa wakamate kwanza.
斩断。
我明白。
Sawa? Achukuliwe vikosi kwanza wakamate, alafu mambo mengine asonge mbele. Aende akapewe taarifa mheshimiwa Yang Shikai.
快走！
Leo kama twende.
杨大人，我们
Nini? Akamwambia kweli kabisa ni msaliti. Sasa unamaanisha nini? Lazima tuondoke hapa.
悄悄的之外，
Hatuna wakati wa kupoteza. Hatutakiwi kabisa kukaa hapa.
真是个奸诈！
Sasa tutaenda wapi?
杨大人已经不是。
Tutafahamu sehemu gani tuende, lakini haijalishi, sio pa kukaa hapa.
快，
Ni sehemu ambayo sio salama. Sasa ni kumtorosha binti na kusepa naye.
快点！
Tende. Sasa upande wa pili, jamaa ameenda kuchukua askari kadhaa aje kuwakamata. Shangaa watafutia nje huko. Watu hawapo washasepa. Nikihame tu. Mungu nisaidie.
伯父给我的事情办好，
Kama sijui sasa maisha yetu tutaishije.
抓走了方大
Ikiwa kama mimi ni princess ambaye nategemewa siku kwa siku nije kuweza kuongoza taifa hili.
将军，现在连
Yaani toka tu siku ambako baba yangu afariki dunia basi kila kitu kimeharibika.
只怪这个世道。
Akaambia usijali.
皇上和方想要给
Anasema baba yangu amekufa kifo ambacho hata sijategemea wala sijaelewa.
想到，
Hata yani kifo ambacho kimetatanisha sana.
不知道现在方大
Hata hivyo uchunguzi umefanyika, kuna mtu yote ambaye ameweza kutambua baada tu kuwa kifo hiko kimeweza kutokea.
到他是死是，我真的不知道我还可以找
Inasemekana sasa katika taifa fulani ambalo binti anaishi, sijui kama ni hile ambalo yupo mzee mzima,
青帮找彭业帮，
彭爷，彭爷可靠吗？
inasemekana
我们是莫逆之交。
Anasemekana kabisa kwamba kila kitu kimeharibika, na maana kwamba ufalme ulioingia sasa hivi haumtambui binti, unataka umfukuze.
走。
Sasa akaambia kuna wazo fulani nataka tulifanye. Kuna mtu fulani wanataka kwenda kwa huyo mtu.
出兵全城缉捕他们，
Jamaa akasema kama vipi mheshimiwa?
即便太后怪，
Maana tushamtafuta kila kona bado hatujafanikiwa kumkuta. Kama subiri, mna njia za kuweza kutumia.
必靠得住。
Katika mji huu na watu wengi sana ambao wananiheshimu, natumai kwamba hawatoweza kutoka katika mji huu.
他连大慎用为听候我的命令，
Hakikisheni tu kwamba mnadumisha ulinzi na msikilize taarifa kutoka kwa watu na kona mbalimbali.
没有我的命令。
要如何不 会信？
Ina maana kwamba mheshimiwa wanaweza labda kataa kuomba msaada katika sehemu hii, na hakika hata kwenye bandari hawezi kuvuka hawa. Yaani ulinzi ulivyowekwa hata kwenye bandari hawezi kuruka.
彭爷，
Sasa wakaja katika sehemu hii hapa.
刚所说，帮助我们。
Mheshimiwa, huyu hapa ni babu yangu anamuita Pengi.
义不容辞。
彭爷，
Basi Pengi aliwakaribisha, sawa.
你我之间，要不是你的几次舍命相救，也
Hamna shida, nitaweza kuwapa msaada, mtaweza kuishi hapa.
彭爷，何必提起此事？
Akaambia nasemekana babu yake amekamatwa.
铭记于心。
Hamna shida kuhusu hilo. Kila kitu kitakuwa sawa. Mzee ambao anamuita Pengying, ambaye inasemekana ni babu yake huyu jamaa. Huyu Chari anamfahamu vizuri kama vile ni master. Lakini kumbuka babu yake na binti ama yule mtu ambaye alikuwa akimuongoza binti ametekwa namna hii, amefungwa upande wa pili. Sasa amewekwa hapo mtukati mzee. Sasa anahitajika kuangamizwa maisha yake. Lakini sasa upande wa pili mzee mzima ndo amepata msaada kwa babu fulani ambao wanamuita Peiying. Hatuona ona ona ona. Sasa watu wamemweka hapo mtukati mzee, wanasubiri jamaa zao waweze kutokea wawakamate. Hizi zote ni mission za kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuwakamata. Sasa nashangaa yule kibonge ambaye anafanya kazi kwa Peiying anamkuta huyu mzee katika sehemu hii hapa. Sasa jitokeze hapo ufe mzee. Watu wanakutamani kinyama. Jamaa wangu amepanda hapo mbele mimi.
此人
Nisikilizeni kwa makini kile ambacho natamka.
头目，不是大清乱党，
Endapo tu mkichelewa kuja kuweza kumuondoa mtu huyo hapa, basi tunaangamiza maisha yake.
现在将其在此。
Muda sio mwingi maisha yake yatakuwa kwenye hatari, na ugaidi ambao ameufanya hastahili kabisa kuweza kuishi. Amepewa kesi ya ugaidi ambao amefanya. Sasa Bonge alisikia na kusepa moja kwa moja.
得知其他乱党下落的，
Kwamba sasa nawahakikishia kitu kimoja tu, kwamba sitaweza kabisa kuruhusu mtu yoyote
本官
经两个倡议者，亦是大
aweze kucheza karibu na hapa bila kuwa ni ndugu yake. Mnaweza mkahatarisha maisha yenu.
就方大人在，
Watu sasa tunafanyaje? Lazima tukamwambie master.
我们回去想办法。
Master, tukamwambie master eti. Haiwezekani mtu namna hii aonewe. Sasa baadhi ya vikosi vimejitenga tenga namna hivi, vinatoka vyake kimya kimya. Malengo yao ni kuja kumsaidia ama ni aje? Sijafahamu bado.
彭爷，
Ponye.
彭爷，找到方大人了。
Penye, mheshimiwa, inaonekana kuna mtu ambaye yupo kule.
方大人被绑在老街的戏台前，别人说
Wanamuita Fang Dan. Yupo katika sehemu husika kabisa ambayo inasemekana mheshimiwa wanamuita Yang.
既然如此羞辱方大，
Anasema ni babu yangu kabisa.
是羞辱方
Ina maana yule ndio yule ambaye ametuongoza kule.
勾打进，
Alikuwa anakusaidia. Lazima tuweze kumsaidia.
难道我们不救方大人了？
当然要救，
Sasa babu ataweza kutoa msaada?
成可，帮众兄弟钱
Kaambia sikilizeni niwaambie. Lazima tuweze kutoa msaada lakini kwa akili.
让朝廷
Mimi natamani kwenda kumngonyoa huyu jamaa. Yaani namtamani kinyama. Kaambia hutakiwi kufanya papara, lazima uweze kutumia akili.
被灭了。
Huwezi kuingia hivi kichwa kichwa.
我
Mimi niko tayari kusaidia. Kamba basi asante sana master.
作为
Tutakuwa sambamba. Sasa ni kutumia akili. Upande wa pili mnasemaje?
听我说，
Ina maana kwamba raia mwenzetu anakamatwa, anataka kuuliwa na hilo jeshi jipi?
兴办工厂，
Jeshi ambalo sisi hatujalikubali.
翻译西方
Tutakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupambana mpaka pindi ambapo tutaweza kufa.
创办报，废
Lazima tuweze kupambana kwa ajili ya kuweza kumtoa hapo.
新法，
Ikiwezekana ni usiku wa leo.
诬陷成乱党，官府抓捕。
Hey,
3日之后，
nitahakikisha mimi mwenyewe nitatumia nguvu zangu tuweze kushinda, sawa?
我们这些入学子眼睁睁的看着他，
Lazima tupambane kama raia, raia wema. Watu ndio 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 mheshimiwa, nguvu moja. Wanahitaji kwenda kumsaidia ama ni aje? Mimi sijafahamu, lakini wana morali kinyama. Nguvu moja, nguvu moja, nguvu moja we. Haya basi tuachane na hayo.
Ni nyakati fulani mzee mzima wanamwita Yang Shikai anapiga zake tu nini namna hii, kinywaji namna hii.
各个路口该只要
Sasa naambia hakikisha unakuwa makini.
跑得了。
Kaambia usijali mheshimiwa, mtego nimeweka makini sana, kila kitu kitakuwa sawa.
哦，
Bi jamaa chungulie kwanza,
他们到底有没有胆量来救？
hakikisha anaingia hapa haponi, wote wanakufa sawa. Sasa ni bonge mtego, ni nyakati fulani, mazingira fulani. Oho. Sasa twende sambamba mzee. Kuna walinzi wa kutosha mzee, ni usiku usiku. Ingia unase hapo. Watu kupanda pia hatukubali. Hatukubali we. Hatukubali kile kikosi ambacho kinasemekana muda sio mwingi kilikuwa kinaweka mazungumzo fulani. Hatimaye kinaingizana katika sehemu hii. Lakini wakati wa askari wanazuia, kama mpaswa hatukubali bwana. Ni ngumi. Ni kupondana tu namna hii. Sasa mheshimiwa mmoja bidi aende akatoe taarifa kwanza.
大人，出现乱党，
Mheshimiwa, kuna kikosi fulani ambacho kimekuja katika maeneo haya.
啊，带兵去围剿。
Hakikisheni mnauaua wote. Msiruhusu akaweza kumchukua huyu mtu.
还有你们，跟我来。
Kama sasa ni kuweka ulinzi hapo. Vikosi vya kutosha mzee vinakuja kwa ajili ya kuweza kuwauaua wote ambao wanasumbua. Yaani ukisumbua tu unauawa mzee. Wakati wa panga zinapigwa mzee, kumekucha kwa moto. Na tunazama upande wa pili. Huku tunakutana na binti. Ha, ni princess, unaambiwa ni princess Shuyo. Wanamuita Shuyo. Princess Shuyo naye anazidi kusonga namna hii. Lakini ghafla amewekwa mtukati mzee. Lakini huku upande wa pili kuna vikosi tena vya kutosha mzee baba. Oho. Dau. Mzee mzima naye pia anazama ndichi. Zama ndichi namna hii. Bwana, kumekucha baba. Pamekuwa pamoto. Sasa twende sambamba mzee. Wataweza kufanikiwa kumtoa huyu mtu hapa ama ni aje? Wanazama namna hii. Haya baba. Mtu huyo hapo. Wametuma vikosi sehemu mbalimbali kuweza kuwapunguza watu katika sehemu ya ulinzi. Sasa twende sambamba katika sehemu ambako mheshimiwa yupo. Jamaa anashangaa, anasikia mvurugano hapa. Sasa twende kazi mzee. Oho! Kama zimekutana tena kwa mara ya pili. Twende sawa. Sante. Kataa hiyo baba. Iyapo, kataa hiyo. Twende tena, kuja namna hii, kosa panga, shuka chini. Wakati kikosi kimemaliza kuwaua namna hii, kinakuja kumfungua mzee. Binti mwenyewe anapanda juu ya jukwaa namna hii kwa ajili ya kuweza kumtoa mzee. Leo hizi ndio mission ambazo waheshimiwa wamepanga kwa ajili ya kuweza kumsaidia mzee huyu ambaye wanamuita Fangdang. Sasa ni kusepa. Ni kusepa na mimi wakati wa upande wa pili mzee. Korongoto unaendelea namna hii. Mzito. Ni bonge moja ya game ya kibabe sana ambayo umechezewa mzee. Sijui kama unaweza kutoka ama ni aje. Mimi sifahamu, bali nikwambie tuongozane katika episode ya 3, tusonge mbele. Hii ni episode ya pili, tunazidi kusonga mbele. Wanaita The Tiger of Guangdong na Love Voice mitamboni. Sema asante sana, karibu katika episode hii hapa. Ni episode ya 3 inasonga mbele. Episode ya pili inaishia hapa. Nasema asante, karibu. Twende sambamba.